Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio pekee yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. ALIKIBA, Mungu akubariki sana. ALIKIBA ndugu.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Kama ulivyoona hapo mwanzoni katika hiyo video ikiwa inamuonyesha Mzee Abdul akiwa anazungumza maneno ambayo inamuonyesha kabisa moja kwa moja sasa hivi amekuwa ni moja kati ya supporter wakubwa sana wa msanii ALIKIBA. So ni kwamba ALIKIBA ametoa kazi mpya kabisa ambayo kazi yake inakwenda kwa jina la Infidel. Infidel maana yake au infidelity kwa Kiswahili wanasema kwamba maana yake ni neno la infidel ni neno fulani hivi la Kifaransa, ambapo kwa Kiswahili ni maana yake halisi ni kwamba kutokuwepo na uaminifu katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo infidel ambao kwa Kiingereza ni infidelity ndio ngoma mpya kabisa ambayo kwa sasa hivi ina trend hapa Bongo kwa upande wa ALIKIBA. Amedondosha ngoma hiyo. Sasa ni kwamba Mzee Abduli naye amepita na upepo huu hapo, ambapo hii bwana ni kufuatia lile sakata zima la kwamba kusemekana kwamba Mzee Abduli yeye siye mzazi au siye baba halisi kabisa wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz baba yake anafahamika kwa jina la Salumu Idi Nyange ambaye sasa hivi ni marehemu, alishafariki muda mrefu sana, ni mkazi wa Morogoro. So kutokana na hivyo basi ni kwamba tumemwona Mzee Abdul akiwa anafanya interview nyingi sana, yani amefanya interview nyingi sana katika mitandao. Ni kwamba kila unapopita unakutana na interview ya Mzee Abdul akiwa anazungumzia swala hilo. Kiukweli kwa namna moja au nyingine, yeye amesema kwamba ilikuwa haimuumizi, yaani haijamuumiza na wala haijampunguzia chochote, ila tu ni kwamba kitu ambacho kimetokea ukiachana tu na kwamba wamemfedhehesha, yani Mama Dangote amemfedhehesha sana, amemtia aibu kwa namna moja au nyingine, lakini all in all ni kwamba hakuna walichompunguzia kwa sababu tokea mwanzoni hapo alikuwa hapati msaada wowote. Moja kati ya interview ambazo alifanya na Zamaradi na akafunguka kwamba alikuwa hapati msaada wowote ule kutoka kwa Diamond Platnumz tokea enzi hizo. Kwa hiyo sasa hivi kujua kwamba sio mwanae, basi moja kwa moja ni kwamba hawajampunguzia chochote, bali tu wamemuongezea, bali tu wamemsaidia kwamba anakuwa amepunguza ule msongo wa mawazo. Ni kwamba ule msongo wa mawazo wa kuhisi kwamba vile kwa nini haya yote yanatokea, kwa nini hapati msaada kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo amepata jibu kwamba kumbe sababu ilikuwa ni kwamba hakuwa mwanae, na kitu ambacho amelalamika zaidi ni kwamba kitu ambacho amelalamika mpaka kusema kwanza kwamba wamemfedhehesha ni kwamba kwa muda wote huo kwa nini hawakumwambia kumweka wazi kwamba yule pale si mwanae, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaamini na mpaka leo hii bado anaamini kwamba 100% yule pale Diamond Platnumz ni mwanae, lakini hii issue ni kwa sababu tu ya kipato. Iwapo kama Diamond asingekuwa na mali, basi moja kwa moja mama mtu asingesema kwamba yule pale si mwanae, lakini kwa vile ana mali, basi moja kwa moja ameamua aseme hivyo kutokana na issue ambayo mwenyewe amedai kwamba ni kama vile uchoyo wa madaraka au uchoyo au roho mbaya ambao ameionyesha mama mtu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile ni kwamba Mzee Abdul alilalamika kwa kusema kwamba wangemwambia tokea mwanzoni, sasa hivi ni kama vile amejitia aibu, alikuwa anaomba msaada sehemu ambayo alikuwa hahusiki nayo. Kwa hiyo sasa kutokana na hayo yote basi kwa namna moja au nyingine ni kama vile Mzee Abdul amechukizwa sana na hiyo hali ya kutokuambiwa au kuwekwa wazi au kuambiwa ukweli tokea mwanzoni. Kwa hiyo hivyo basi tunamuona kabisa kwa sasa hivi ameamua kama vile amekuwa officially, yani asijihusishe kabisa na swala lolote ile linalomuhusu Diamond na upande huo kwa ujumla. Na sasa hivi tunaona kabisa amekuwa kama vile ni fan au shabiki au mtu ambaye anamsupport kwa karibu ALIKIBA. So kwa hiyo kwa sasa hivi bwana ALIKIBA tokea atoe ngoma yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2021, tumeona mmoja kati ya masapota wake si mwingine bali ni Mzee Abdul Juma, au aliye tulikuwa tunamfahamu kama Baba Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kwamba Mzee Abdul tunaweza kusema kwamba Ameamua awe Team Kiba. Sasa hatujajua kwa nini ameamua afanye hivyo, kwamba alikuwa anamkubali ALIKIBA tokea zamani, sema tu alikuwa anajizuia kwa sababu yeye amefungamana sana na upande ule kwa kipindi hicho, yani alikuwa amefungamana na upande wa WCB kwa sababu tukiwa tunajua kabisa kwamba huyu hapa ni mtoto huyu hapa ni mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo alikuwa anahisi kama alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa ALIKIBA, walikuwa anakubali sana kazi za ALIKIBA, sema anashindwa kujionyesha kwa sababu atakuwa kama vile amemtia aibu mwanae ambaye kwa kipindi hicho tulikuwa tunaamini kwamba ni mwanae ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi baada ya mambo kuwa wazi, ameamua sasa awe tu muwazi pia na yeye pia kwamba ni shabiki wa ALIKIBA, au anafanya hivi kama vile kumkomesha au kumkomoa au kuwakera kwa namna moja au nyingine upande wa Diamond Platnumz. So hatujajua kwamba sababu halisi ya haya mambo yote kuhappen ni nini, lakini all in all ni kwamba watu wameshangazwa sana na hicho kitu. So tumepitia comment kwa sababu hii video sasa hivi ndio imesambaa sana mitandaoni. Hii video ndio imesambaa sana sasa hivi mitandaoni, ambapo katika peji nyingi sana za udaku tumeona imepostiwa. Sasa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anaitwa Title Heaven amesema kwamba kila nikimwangalia huyu mzee najikuta na umia sana moyoni kwangu. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Mwasiti Idi, yeye amesema kwamba mzee anazingua huyu, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna jamaa hapa anaitwa Cox Dayo, Cox wa Dayo, yeye amesema kwamba bwana ALIKIBA alivyobahili hawezi kumnunulia hata jinsi huyo mzee. Angelia na Harmonize angepewa hata bodaboda. Yaani huyu jamaa anasema kwamba kwa jinsi ALIKIBA alivyokuwa mbairi hatomnunulia hata jinsi huyu mzee, ila huyu mzee bora angemsifia Harmonize angenunuliwa hata bodaboda. So huyu hapa anaitwa Mwachenje Junior, yeye amesema kwamba kwa hiyo mzee anataka bifu na sisi WCB sio? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Navid JR33 amesema kwamba washaanza kumtumia muda si mrefu watu watamchomeka na wataachana naye tena, wataacha kumuonea huruma. Watu watamchoka na wataacha kumuonea huruma. Na amesema kwamba washaanza kumtumia muda si mrefu watu watamchoka na watamwacha, hawatokuwa na huruma tena. Huyu hapa anaitwa Zuchu wa Wasafi amesema kwamba huyu mzee naye kwani siatulie, kwani kuna baba wangapi hawapati misaada kutoka kwa watoto wao na wako kimya. Tatizo mzee mbishi na anapenda sana mitandao. Kuna mtu hapa anaitwa Kiba pasua kichwa akasema katumwa ebo, hebu tuache, pambana na mwanao. Kuna jamaa hapa anaitwa Kings Swags 1, yeye ameandika kwamba sijui alichokunwa hapo ni nini, ili tusikilize maneno tu, si ndio? Kuna mtu hapa anaitwa Queen Hemedi, yeye amesema kwamba ndio maana kapokonywa mtoto, mdomo umemzidi huyu mzee. Kuna mtu hapa anaitwa kwamba maisha haya nyie, huyu anaitwa Mystery ameandika hivyo Mystery 02. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mzee kaumia huku tena du. Huyu jamaa anashangaa. Huyu jamaa anasema kwamba huyu mzee ameisha pagawa, huyu anaitwa Onesmo leo. Kuna jamaa anasema huyu mzee keshahamia kwa Kiba tena. Amesema Kiba naye ni mwanae. Huyu jamaa amekuja kushangaa hapa, huyu anaitwa Onesmo Mansuri. Kuna jamaa akaja akasema kwamba ina maana kwamba mzee unataka kusema kwamba tujue pia tujue pia huyu ALIKIBA pia ni mwanao. Ameuliza hivyo. Huyu jamaa anaitwa Erasto Msale. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi sana wameshangaa sana hii issue ya huyu mzee ku ghafla tu from nowhere sasa hivi amekuwa akimsupport sana ALIKIBA na ameongea maneno mazuri sana kwa ALIKIBA. Na lakini ukiangalia hata katika interview ambazo amefanya ni kwamba tu alikuwa akiongea maneno mazuri pia kuhusu Diamond Platnumz, na lakini aling'ang'ania tu kwamba jina lake asiendelee tena kulitumia. So Diamond ameahidi kwamba atafanya interview hivi karibuni Wasafi FM. Kwa hiyo tunasikilizia hilo ili tujue nini atafunguka. Kwa hiyo cha msingi zaidi kwa sasa hivi unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe, una like, una share. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.